Habari za leo wana Jodaka Standard TV. Leo ni siku nyingine tena, siku hii ambayo tunaangalia michezo au habari tulizokusanya na kuwaletea nyie hapo mlipo, popote ulipo, kama upo shambani, kama upo maeneo fulani ya starehe, kama upo ofisini, kama upo maeneo mengine, labda unatembea, upo kwenye basi, upo kwenye ndege. Sauti hii ukisikia ya Fab Digo katika Jodaka Standard TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Jodaka Standard TV. Habari tuliyoileta leo ni habari nyeti. Kumbuka kwamba hii ni wiki la Simba na Yanga, yani Yanga na Simba, sababu Yanga ndo wenyeji wa mechi hii. Hiyo mechi itachezwa tarehe 23 mwezi huu mwaka 2022. Hii mechi itakuwa ni hatari katika lango hii tunayosema lango la Simba na lango la Yanga. Ni mechi ambayo ni mechi ya kisasi kwa Simba na mechi ya kuendeleza ushindi kwa Yanga Sport Club baada ya ngao ya jamii Yanga kushinda 2-1. Ni mechi ngumu sana, maanake kwamba huyu nani Nabi kocha wao akiamua kutaka kuifunga Simba ili aweze kuwapozesha Yanga machozi baada ya kutolewa kule klabu bingwa na Al Hilal. Simba Sport Club, kocha mgeni ambaye anaitwa Mgunda Mtanzania huyu akiwa na Matola akionyesha ushindi mkubwa katika klabu bingwa na akitaka kuendeleza wembe wake ili kibarua chake kiwe kizuri zaidi. Ni maneno ya wachezaji fulani ambayo tumeyaleta hapa kwenye Jodaka Standard TV, ambako kuna maneno matamu na hatari yanafurahisha na kusisimua. Yasikiliza hadi mwisho, usikate katikati ya kideo chako, utamu ndo upo mwishoni kama unavyosema. Baada ya Simba kuhamasisha sana kipindi kile cha kuitoa timu ya Angola ili waweze kufuzu kuelekea kombe la klabu bingwa hatua ya makundi, lakini vile vile Yanga wakihamasisha sana jinsi ya kuipiga Simba ili waweze kufuta machozi baada ya kutolewa na Al Hilal. Maneno ya wasemaji wao ambao ni Mohamed Ali na mchezaji wa Yanga, lakini vile vile ukisikiliza hapa klipu hii tumeandaa special kwa ajili ya mchezaji wa Yanga Sport Club anayeitwa Fiston Mayele na mchezaji wa Simba Sport Club ambaye anaitwa Moses Phiri. Katika habari hii tulionayo ni habari inahuzunisha na inafurahisha, maanake kwamba Phiri anahitaji kitu kimoja. Phiri anahitaji ushindi ili Yanga waweze kumjua na Tanzania imjue kwa ujumla. Na ukitaka ufahamike nchini kwetu Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, lazima uifunge timu kati ya Simba na Yanga. Yaani kwamba kama unachezea Yanga lazima uifunge Simba, kama unachezea Simba lazima uifunge Yanga, ndipo jina lako linasafishika. Ukitaka nikurudishe nyuma kidogo, kuna wachezaji waliokuja hapa Tanzania kama zamani, walikuwepo wachezaji wengi sana ambao mfano wa sasa hivi tukiweza kuwakumbuka kama kina Hamis Kiiza. Hamis Kiiza amechezea Yanga na Simba, lakini mwisho wa siku Hamis Kiiza ameweza kuzifunga timu zote hizo na jina lake likitembea kwenye vichwa vya watu. Kuna Amis Tambwe. Amis Tambwe amefanya mazuri mpaka akafunga goli la mkono si kipindi fulani, mpaka Mkude akatolewa kwa kadi nyekundu kulidai hilo goli na akiwa kapteni wa Simba Sport Club. Ni wachezaji wengi sana, akiwepo mwamba mwingine kutoka Uganda ambaye anaitwa Emmanuel Okwi ambaye jezi yake namba 25 ndio anaovaa huyu mchezaji Moses Phiri aliyevaa kichuya kona akiwa anakumbukwa sana katika vichwa vya watu, wakina Emmanuel Gabriel, wakina Machupa, wakina huyu nani huyu Mwaikimba, wakina wachezaji wengi sana, wakina Tegete waliokuwepo Yanga. Ni wachezaji ambao wanakumbukwa kwa sababu wamefunga magoli katika dabi hii. Kitu cha kwanza, sikiliza maneno ya mchezaji Moses Phiri wa Simba. Amesema yeye ni dabi yake ya kutoa heshima baada ya kuonekana kwamba klabu bingwa ameiweza kufunga magoli kila mechi akicheza na funga. Anasema sasa leo anataka aonyeshe kwenye dabi ya Kariakoo ambayo ni dabi ya kwanza kwa kusisimua Afrika na ni dabi ya tatu kwa ugumu Afrika. Lakini sasa ni dabi ambayo anataka tangaze jina lake huyu Moses Phiri. Anasema alikuwa anaisikia sikia tu Yanga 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 na Simba Simba, lakini leo amekuwa kwenye dabi hiyo ya Kariakoo. Anapenda sana kucheza kwenye dabi hii, lakini Siku ya tarehe 22 hata 23, anamwomba Mungu amwamshe vizuri, awe na afya njema, aweze kuishinda Yanga na kupiga mpira wa hali ya juu kama yuko Barcelona au Liverpool au Man City au timu nyingine ambazo zinafanya vizuri, Bayern Munich kwa kipande kwa usiku hizi. Na maneno ya Mosses Phiri ni ya kujiamini, maana amesema yeye ametoka klabu bingwa, ameonyesha uwezo kwa ana uwezo wa kuonyesha katika mechi ya Yanga. Maneno ya Fiston Mayele, mzee wa kutetema, amesema ni kweli, ameongea Kiswahili chake cha Kikongo, amesema ni kweli wametolewa katika klabu bingwa kuingia kwenye makundi, inamkatisha tamaa sana na inamfanya ajisikie vibaya. Furaha yake ni kuiona Yanga inafuzu kwenye hatua ya shirikisho kwenye makundi, pia kuja Tanzania kwamba wanaendeleza ushindi wao kati ya Simba ili waweze kuchukua kombe la Tanzania tena. Lakini vile vile amesema yeye amezoeleka kwamba anaipiga Simba, watamfanya kumkaba sana, lakini mwisho wa siku watatetema. Ni maneno ya Mayele, amesema maneno yangu hayatakuwa mengi, maana naonekana mtaongea sana wakati huko tuishafungwa na Al Hilal. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.